Serikali iko na mashaitani, hatuwezi ishi namna hiyo.
So let me just say this as well.
We,
Nakwambia upande wa Homa Bay mambo yamechemuka bwana. Kina Gladys Wanga wametense. Nakwambia wametense baada ya kupokea information ya kwamba even Nyanza region wanaenda streets 25th of June 2025 next week, na imefika itakuwa Thursday. Nakwambia kina Gladys Wanga imewagharimu kustorm Homa Bay. First of all, wamefika pale ili kupeana handouts kwa wale wamedeclare kwamba wataenda streets ili kuwa cool down. Hey, watu wangu, nakwambia mambo yamechemuka bwana. Unasikia the reason why Nyanza region wataenda pia streets. Kumbuka 25th of June 2024 na 25th of June 2025, karibu kila county vijana waliuliwa. Nyanza region karibu kila county vijana waliuawa. Western region the same, Mlima Kenya the same, Coast the same, North Eastern the same. Watu waliandamana kwa sababu ya finance bill na vijana wakauawa wengi. Sasa hivi ni Nyanza region, mwezi tuambia kwamba kiti ya John Mbadi, kiti ya Opiyo Wandayi na kiti ya Raymond Omollo itawazuia kwenda streets. Hivyo ndo kina Gladys Wanga wanatuambia kwamba tumekuwa tukiandamana hizi miaka zote, lakini imefika mahali yale mambo yote tulikuwa tunayatafuta wakati tulikuwa tunaandamana tumeyapata. Tumepata treasury seat, tumepata interior PS, tumepata CS for energy. Sasa tulieni wangu. Unasikia kama mwananchi wa kawaida pia sometimes tunakaa chini tuna discuss. Itakuwaje hawa viongozi wameanza kutumia tumbo zao? Yaani sasa hiyo kiti ya John Mbadi itasaidia aje mwananchi wa kawaida upande wa Nyanza? Hiyo kiti ya Raymond Omollo itawasaidia aje? Hiyo kiti ya Opiyo Wandayi itawasaidia aje? For example in Western, hiyo kiti ya Oparanya imesaidia aje wananchi mwenye na struggle usiku na mchana? Hata saizi kwenda kusiaga ni 20 bob gorogoro moja, ni kitu ilikuwa shilingi 10. Unasikia? Diesel ilipandishwa, petroli ikapandishwa. Wewe uniambie sasa kama hizi viti vimesaidia mwananchi wa kawaida, na ndio mnakimbia pale, shikeni 100, 200, 100, 200, msiende streets kuandamana kutafuta haki yenu. Sisi tuko pale tunawasimamia, na sisi huku sasa kama mwananchi wa kawaida tunaendelea kuumia. Haiwezekani. Wacha nikuulize swali moja kabla uangalie mambo yamechemuka pale. For example, juzi serikali imeannounce bei ya mafuta. William Ruto aliongeza 46 bob kwa petrol. Sasa hiyo wakati waliongeza Nyanza region mafuta ilishukishwa. Sasa hiyo wakati rais ameongeza, kumaanisha Nyanza region hawakuongeza hiyo 46 bob kulingana na kina Opiyo Wandayi na John Mbadi, Gladys Wanga. Mambo yamechemuka, hao watu wasitutumie vibaya. Ensure kwanza umeniletea tafadhali, ili fikie watu wengi. Wale wageni wote, ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription kwa Facebook and TikTok. Ensure unatufollow guys. Kabla uangalie upande wa Homa Bay, kumbuka leo nimeona warm up Nairobi CBD, na wakati hao waandamanaji waliulizwa maswali kwamba kwa nini hamchoki kuandamana, mnashikwa mnatoka na bond, mnaandamana mnashikwa mnatoka na bond, kwa nini hamchoki? Majibu yalikuwa clear, na nimefurahishwa na majibu ya hawa waandamanaji kwamba sisi hatuandamani kwa sababu William Ruto ni Mkale. Hapana. Sisi hatuandamani kwa sababu Raila Odinga hakushinda uchaguzi wa 2022. Hapana. Sisi tunaandamana kwa sababu William Ruto ameumiza bodabodas, ameumiza mambogas, ameumiza vijana. Walimu wanalia, wanafunzi wanalia, wazazi wanalia, kila mtu ni kilio. That's why tunaandamana, lazima tumuondoe William Ruto mamlakani. Sikiza maneno.
Mimi nitahutubia kwa Kiswahili ndio watu waelewe nini ile inaendelea.
Kabisa kabisa.
Watu wote.
Yeah.
Na wengine hawaelewi Kizungu. Majina yangu naitwa Michael Ngige aka Jomo Kenyatta Junior.
Mambo yangu sio mengi, ni machache sana. Ninakashifu sana wahuni wale watakaotumwa kuja kuharibu maandamano ya amani, kwa maana maandamano yatafanywa tarehe 25 kukumbuka wale waliouliwa wakati wa Gen Z mwaka 2024 na 2025. Pia nakashifu sana uuzaji wa vipande vyetu kwa watu wa kutoka nje. Hiyo ni hatia kubwa sana, na nasema namna hii, Ruto, usifikirie ati kwamba hatujui hii mambo yako ya uongo. Sisi tutafanya juu chini mpaka hawa watu tutawaondoa Kenya. Tunawajua wale sio wa Kenya, kwa maana hata lugha yao haiambatani na lugha yetu. Kwa hivyo mimi nakashifu sana hiyo mambo ya kuuza vipande na pia kutuma wahuni waje kuharibu mkutano wetu ule tunataka kufanya wakati huo. Maandamano yatakuwa ya amani, tutakuwa tunabeba bendera na maji na simu peke yake. Kwa hivyo hata hao polisi tunawaambia, mkija muje mtulinde, msije kutupiga, kwa maana mkianza kutupiga pia sisi tutawapiga, lazima tutavurugana. Kwa hivyo tuache vurugu. Asanteni sana.
Maybe swali kwako. Wakenya wengi wanajiuliza mbona haukutokea hiyo wakati ingine ya protest ya Gen Z, sasa ndio umetokea.
Sikuwa katika nchi hii, lakini nilikuwa nao, nilikuwa pamoja nao kwenye runinga, nilikuwa nawafuatilia na nilikuwa nimewaunga mkono sana. Hata nilikuwa naongea na wale vijana wa Jacaranda, bunge la mwananchi Jacaranda, hata nilikuwa nawatumia fedha sana ili waweze kuwa na nguvu ya kuweza kuandamana wakiwa na Raila. Hata Raila mwenyewe niliongea naye nikiwa huko kule, nilikuwa Ulaya, Marekani.
Na swali lingine ni unapatanga maybe unapatana na mashida kwa street juu unafanana na Jomo Kenyatta, ama watu wanakuchukuliaje wakipatana na wewe ukiprotest?
Oh, sana sana wengi wao wananiitisha pesa, kwa maana wananiambia sura yangu iko kwenye pesa na wananiambia natoka kwa familia ile ya pesa mingi, lakini nawaeleza ya kwamba mimi siko katika hiyo familia. Kwa hivyo wanichukue tu kama hao wenyewe, na mimi niko katika hali ya kupigania haki za binadamu.
Na ukweli wewe hauko related na familia ya Kenyatta?
Inawezekana naweza kuwa, kwa maana mama yangu anatoka hizo area na mama yangu aliolewa na mtu mwingine, huyo babangu wa kambo ndio amenilea, lakini hatukuwa tunaelewana. Kwa hivyo najua mama yangu vile anatoka kule, inawezekana kuwa mimi ni mtoto wa huyo mzee.
Jomo alitembea.
Oh, na inawezekana kwa before Jomo Kenyatta akufe ulipatana na yeye ama ulikuwa hiyo time hujazaliwa?
Nilikuwa mtoto sana, nilikuwa mtoto mdogo. Akifa nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa mimi ni mdogo wa Uhuru na miaka 2. Uhuru alikuwa na miaka 17, mimi nilikuwa na miaka 15. Nilikuwa natizama kwenye television, ndio niliona mambo ya mazishi yake na vile kulienda, na pia kwenye gazeti tu ndio niliona.
Na Uhuru naye hujaipatana naye?
Sijawahi patana na yeye, kwa maana sijui kwa nini wananiogopa, sijui.
Uhuru anakuogopa?
Wanaweza kuwa wananiogopa kwa maana mimi ndio nafanana na mzee wao kuwashinda hao.
Oh, sawa sawa. Sasa uko na message gani basi kwa Wakenya?
Kwa Wakenya ningewaomba tarehe 25 wajitokeze wengi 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 kabisa, ili tuweze kuona kama tunaweza ondoa hii serikali. Na hiyo siku mi ningeomba wananchi wote, hakuna kutoka town, tunalala town mpaka huyu mzee aende.
Thank you.
Huyu mwanaume tunamtaka atoke, hata hatutaki kupiga kura akiwa hapo. Tunataka kupiga kura na sura zingine mpya mpya, ili ya kwamba Kenya ipate watu wapya, na watu wapya wakishaingia hawataleta fujo, watafuata laini vile inatakikana, kwa maana watajua akileta fujo anajua vile ataondolewa.
Na kama nyinyi tuseme activist hivi, hamwezi choka naye mambo ya kuarrest all the time na waste your resources, kupeana pesa kila saa?
Hamuoni kama it's a waste of time na the government is not listening?
Hapana, hii ni vita kali ambayo lazima tupigane, kwa maana hata huyu yuko nyuma yetu, kama angekuwa anajali kushikwa ama kuuliwa hangetoka nje, lakini kwa vile aliona yale madhara Kenya iko nayo hapo mbeleni, ilibidi atoke na atoke na kikundi yake, wakaingia msituni na ndio wakaokoa Kenya. Kwa hivyo hata sisi ni hiyo damu yao, na hatuwezi rudi nyuma. Tuko tunaenda mbele, hatuendi, haturudi nyuma. Hata watuweke pingu, sisi haturudi nyuma. Hata watupige teke, haturudi nyuma. Hata watuue, haturudi nyuma. Tuko gangari kabisa nao, lazima waende na hawawezi tuletea ujinga ile wanatuletea. Kwa hivyo sisi tuko muhanga na tutang'ang'ana mpaka mara ya mwisho, mpaka Kenya ikombolewe. Asante.
Hey, umesikia guys? Hiyo kitu imekuwa serious na ikawa ni kama itoshi. Upande wa Homa Bay County, kina Gladys Wanga wamepanic. Wamepanic kwa sababu pale Nyanza, iwapo Wakenya wa pale wataandamana, itakuwa vita kubwa kati yao na William Ruto. That's why wameenda pale na handouts kupeana wananchi, kuwatuliza wasiingie streets. Na nakwambia mwananchi habenefit na hiyo kiti ya John Mbadi, watu wataingia streets. Sikiza maneno.
So let me just say this as well. Wacha niseme hivi kwa nguvu ya kwamba sisi kama viongozi wa chama cha ODM na ya jamii tunashikana pamoja tupeleke jamii yetu pamoja. We know where we've come from, we know where we are, and we know where we are going. And we will work as a united team to take our country and our people to the next level. And when we say that we are supporting the broad-based government, it's not because we don't know what we are doing. We know what we are saying. We know the projects that we have had here in Homa Bay. We know Kadiendo Karabok Road. We know Nyeri Oriwo Road. We know Ojijo Teko Ring Road. We know the roads in town. We know the road that is now going to come from Rangwe all the way to Ndiru. We know the Lake Victoria Ring Road. We know the Paya and what is happening in Homa Bay. We know the Rusinga Ring Road. We know the Mbita Sindo Road all the way to Muhuru Bay. We know all the work that is going on. And that is why we are committed in our support of the broad-based government and of President William Ruto. And this is not about the leaders. This is about the people. Na sisi tunaona watu wanasema juzi ati mambo ya finance bill. Na mimi nataka kushukuru sana wabunge wetu. Let me thank our MPs. Wajumbe wagi. Ne gibede bunge nyaka chuny otieno ka gikalo finance bill moternegi gi Nyang' Jadimo. And Nyang', we thank you, John Mbadi, because you have gone to every forum to demystify the propaganda and the lies about the finance bill. And our MPs did a good job. Because when anybody came and said, sijui kuna clause ambayo inanyanyasa wananchi, ulikuwa unaambiwa, show us that clause. Ati there is a clause adding tax, show us that clause. Wakati waliambiwa show us that clause, wanaomba angolo. Ni konya gi angolo no mondo ang'iye ni clause no ni kanye. Kata kosemiye angolo, pod ok one clause no. Koro chako duogo wacho ne Kaluma ma koro bet speaker ni I withdraw and apologize, Mr. Speaker, because of the lies. But we have seen those who are saying that despite the finance bill having no harm to the people, people must still go and demonstrate. Demonstration is a right. It's okay. It's a right of everybody. Lakini huku kwetu tumeangalia, we have done this work for everybody else for too many years. For too many years. So this time tunasema wengine pia wafaa on our behalf, si ndio?
Ka nwang'o bende ng'ato ma jaluo bende ni opingo bajendni. An koro aweyi ne Nyasaye nikech kodi tek. An gima wacho ne ogandawa en ni gima nutimonwa en ni sirikal wuod lang'o ni en ugone kura maonge ng'ama pingo kata di kata achiel.
Mondo wariwre waduto waduok Ruto e kom 2027, tasewachonu ni bang' 2027, 2032 wan wagolo ng'ama kawo kar Ruto. Ok wachak wadhi e gweng' moro machielo. Nyaka president wuog mana karwa ka. Mana ng'ato nigi pache moro mopogore, in nigi pachi no kendi, wan waparo gik mopogore. Mogik, kaduogo Homa Bay, to bende adwa chako ni wan kaka oganda, wan kaka jotend Luo, nyo wasebedo piny e bwo Daktari Oburu Odinga. Daktari nyoketowa piny kaka jaduong'wa, mwawinjore ni wan kaka oganda wawuotho wuoth achiel. Nikech oganda Luo nyaka bed moriwore seche duto, eka wayud gimoro. Gimomiyo oseluorwa Kenya kama sirikal ka sirikal ma ka kuome mokelo to duogo irwa en nikech riwruok mar oganda Luo. Omiyo riwruogno nyaka wadhigo mbele ma ng'ama dwa pogowa dwa kelo pogruok e kindwa, mano jasigu marwa kendo wadilgo kaka jasigu. Omiyo uneno ka koro leaders obedo ka te, ma nyisi ni wan gi riwruok kendo wan e achiel. To ka duogo e Homa Bay, Homa Bay ka nitiere ng'ur ng'ur gi yungu chapni moko mosebet ka. Nyo wasebedo piny mwang'ado ni koro watieko wechego, ywaruokgo ma ka in supporter Mbadi to pod in gi paro moro ni idwa kelo pogruok e kind Mbadi gi Wanga kata Mbadi gOmolo, idong' kendi. Kendo kata ka nitie milia moro mane iyudo kuoma, ok ibi yude. We kelo na kuoth. Wach mar ni ng'ane wacho gini gotieno to godiechieng' otieno ji nindo. We kelo na weche ni gotieno ng'ane nowacho. Gik miwacho otieno go kaka winj adhigo kanyo. So wan gi riwruok. Ang'eyo ni nitie joma ne dwaro kom Gladys Wanga. An dwaro adwara. Mano akia mari. Biuru abira mathoth. To chich ka chich ni wadhi yombo. Nikech wabiro wuoyo gi jogi to yie to miyo Wanga tam mar ariyo koso? Ok wadhi yombogi. Biro to biuru abiya. Bende we kelo siasa mar ich wang'. Mano e gima hinyo Gachagua ka. Mano e gima hinyo Gachagua, to e gima hinyo Kalonzo gi. Nikech gigo siasa mar ich wang'. We kelo siasa mar ich wang' e Homa Bay County. Homa Bay County wadwaro riwruok, wadwaro unity. Kendo leaders te waseamua ni wadhi tiyo kanyakla. Adwa request the following leaders to be forward ka mondo kae to watiek gini. Adwaro gavana obi ka. Adwaro Raymond Omolo obi ka. Adwaro Moses Kajwang' obi ka. Adwaro Kunya Sungu obi ka. Adwaro wajumbe wagi, our MPs mondo obi ka. Deputy Governor in kata koro idong' adong'a, nikech governor osebiro. An ema pango kaka uchung'. Ray mondo obed koni, Secretary wuok bathe koni. Adwaro upangru ka. Ung'eyo ma family photo. Adwaro watimo family photo. Bas. An ema nyo koro Nyasaye omiya koka donjo e weche mag siasa ni mbele jogi. Koro an e diergi ka. Wasewinjore kaka uneno kani. Ni watiyo kanyakla achiel. Koro jakuoth, ja fitina, ja propaganda, waonge kodi. Erokamano wamakuru badwa. Thank you. Koro adwaro amed jomoko ka. Adwaro ni wanayo nyaka Bionet Mohamed. Governor, deputy governor, yeye kwa biro. Haya. Haya. Okay. Haya. Haya. Bas. Hey,
Dala, dala, wachopie dala, wana wana piny oriti, wachopie dala. Jahera mabie motegno yamome, wachiegni donjo e paruora. Mos mos wabiro donjo e dala. Kathuolo.
Aya, wewe mondo watieki waga Harambee. Harambee kadwa tieko go dakika 10. Ung'eyo? Adwa ni jo kanisa koro ikna pesa, une muchoko yawo ka. Wabiro e kanisa Ngogo anigi Panadol ka. Uwinjo kochia. Kwe ma wacho ni wakelo cha. Kata ka nigi ka. Ka Panadol ka.